Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo inshallah tutaanza kuisoma mada yetu ya nahau na kitabu ambacho tutakachokitumia ni kitabu kiitwacho Al-Nahwu Al-Wadhih. Lakini kabla hatujaanza kuingia katika mada husika, tujikumbushe yale ambayo yaliyopita katika somo ambalo lilokwisha kutangulia. Katika somo ambalo lililotangulia tulisoma Almabadi wa ashara liilmi nahawi, tukasoma misingi 10 ya nahau ambayo tumeanza kuieleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na insha Allah somo litakuwa limefahamika. Leo tutaanza kukisoma kitabu chetu, kitabu cha An-Nahwu Al-Wadhih, na somo la kwanza ambalo utakalolisoma litakuwa ni Aljumlatul Mufida, kwa maana ya kwamba sentensi yenye kuleta faida. Katika somo letu hili tunatakikana kufahamu mambo mawili makuu. Kwanza tunatakikana kufahamu maana ya aljumlatul mufida, kwa maana ya kwamba maana ya sentensi yenye kuleta faida. Lakini jambo la pili tutatakikana kufahamu mpangilio wa aljumlatul mufida, kwa maana ya kwamba vipi jumlatul mufida imepangika, mpangilio wake ni upi? Je, umepangika katika sentensi, yani katika sentensi imepangika na maneno mangapi? Mawili, matatu au manne na kuendelea. Tuanze moja kwa moja katika maana ya aljumlatul mufida. Nini maana ya jumlatul mufida? Aljumlatul mufida huwa tarkibu alladhi yufidu faidatan tamma. Jumlatul mufida ama sentensi yenye kuleta faida ni ule mpangilio ambao unaoleta faida iliyokamilika. Yusamma jumlatul mufida, mpangilio huu ndo unaitwa jumlatul mufida. Wa yusamma aidan kalama, na mpangilio huu pia unaitwa kalama. Nini maana ya mwandishi kusema maneno haya, au nini maana ya taarifu ambayo tuliokusha kuitoa? Maana yake ni kwamba tunaposema kwamba huwa tarkibu alladhi yufidu faidatan tamma, maneno haya yanakuwa wazi au yanawekwa wazi kutokana na mifano ambayo aliyotuletea mwandishi. Mwandishi anatuambia albustanu jamilun katika mfano wa kwanza. Nini maana yake? Maana yake ya kwamba bustani ni nzuri. Ukiangalia mpangilio huu ni sentence yenye kuleta faida. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kusikia hakuulizi bustani imefanya nini, bali anakuwa anapata faida kwamba bustani ni nzuri moja kwa moja pasi na kukuuliza. Ukiangalia mfano namba 2 anasema ashamsu tali'atun, kwamba jua limechomoza. Mwenye kusikia sentensi hii hakuulizi jua limefanya nini. Kwa nini? Kwa sababu ni sentensi ambayo inaleta faida ya moja kwa moja. Tofauti na mtu anapokuja akasema ashamsun, itakuwa hufahamu isipokuwa maana ya shamsu. Na tena utamuuliza ashamsu, jua limefanya nini? Au ashamsu limefanya nini? Hivyo hivyo anaposema tali'atun, utamuuliza tali'atu imefanya nini? Kwa sababu hufahamu maana, wala sentensi kama hiyo itakuwa haileti maana iliyokamilika. Kwa hiyo unaposema ashamsu tali'atun, mtu anafahamu maana ambayo iliyokamilika. Ndiyo mwandishi akasema huwa tarkibu alladhi yufidu faidatan tamma, kwamba ni mpangilio ambao unaoleta faida kamili. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, tumetakikana kufahamu mpangilio wa sentensi yetu ambayo ni sentensi yenye kuleta faida, ina mpangilio gani? Kwa maana kwamba jumlatul mufida mpangilio wake ni mpangilio upi? Je, unapangika katika maneno mawili, inapangika katika maneno matatu, au inapangika katika maneno mengine na mengine? Mwandishi anatuambia aljumlatul mufida qad tatarakabu min kalimataini, jumlatul mufida inapangika kutokana na maneno mawili, wakad tatarakabu min akthara, na vile vile inapangika kutokana na maneno akthara, yani zaidi ya maneno mawili. Mfano wa sentensi kama hiyo aliposema shamma aliyu wardatan, tumeiona kwamba shamma ni neno, aliyu ni neno na wardatan ni neno. Kwa maana ya kwamba tukiangalia sentensi hii itakuwa imepangika katika maneno matatu, kwa maana kwamba shamma ni neno, aliyu ni neno na wardatan ni neno. Lakini ukiangalia sentensi namba 5 anasema yaishu samaku fil ma'i, yaishu samaku fil ma'i. Ukiangalia yaishu ni neno, asamaku ni neno, fi ni neno na almai ni neno. Kwa maana kwamba sentensi hii itakuwa imepangika katika maneno manne. Lakini mtu anaweza akaja akakwambia kwamba kum, simama, au akakwambia ijlis, kwa maana ya kaa. Je, sentensi hii itakuwaje? Ni sentensi yenye kuleta faida?
Na kama ni yenye kuleta faida, imepangika katika maneno mangapi? Sentensi kama hii tunasema kwamba kwanza ni sentensi yenye kuleta faida. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuja kum, anapokuambia kum, simama, huulizi nifanye nini, moja kwa moja unatekeleza amri. Hiyo la kwanza. Kwa maana mtu haulizi sentensi uliomwambia nini maana yake, wala haulizi, bali anakuwa anapata maana iliyokamilika, na ndio maana anasimama. Ukiangalia sentensi yetu imepangika katika maneno mangapi? Tukiangalia hii sentensi itakuwa imepangika na maneno mawili. Neno la kwanza ambalo ni kum, lakini neno la pili ni anta. Kum tunaiona kama ilivyo, lakini anta ni dhamiri ambayo ilikuwa ni mustatir, ni dhamiri ambayo iliyojificha, ambayo haitamkwi. Kwa maana kwamba unaposema kum sawa sawa nakuwa umesema kum anta. Wa ila huna naqif wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.